Okay, sawa sawa. Sasa rasmi kama nilivyozungumza, nitaenda kuzungumza zaidi na niko narekebisha hapa. Okay, hapo najua nasikika. Kuna wengine wananisikia kutoka Kigoma, wao Victor kutoka Kigoma, Jimmy kutoka Dodoma. Yes, kama unanipata vyema zaidi. Mi naongea kutokea hapa Dar es Salaam na mi niko na furaha sana kuongea na mtu makini, mtu ambaye ana vision, mtu ambaye ana malengo, mtu ambaye ana ndoto, mtu ambaye anatamani kupiga hatua. Yes, kwa majina naitwa Emmanuel Pius Kombo. Kwenye biashara ambayo nitaenda kukufundisha nipo level manager na pia ninahusika kuwa kochi vijana kuwaonyesha mfumo wa biashara na kuonyesha namna gani tunaweza tukaanza na vile vile zile step zote mtu mpaka anapofikia hatua ya kufikia malengo yake. Okay, leo nitaenda kujitambulisha, nitaenda kuelezea stori yangu na kadri muda unavyozidi kwenda utaendelea kunifahamu. So kitu ambacho nitakachokusii, hakikisha tunakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, na tukiwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, hakika kuna vitu vingi zaidi ambavyo utakavyojifunza. Na vile vile kama title yetu inavyoenda hapa kwamba live your dream life, wanakwambia maisha mazuri ambayo binadamu natakiwa uyaishi ni yale maisha ambayo wewe umeyadesign, sio maisha yamekudesignia. Hapana. Unajua sometimes tunaishi maisha ambayo ni kwa sababu tu ya uchumi wa Tanzania ulivyo, uchumi wa familia ulivyo, uchumi wako ndio the way ambavyo unavyoishi. Lakini maisha mazuri ni yale maisha ambayo wewe unayadesign, then unaanza kuyafanyia kazi, uyaishi hayo maisha. Hayo ndo maisha mazuri. So rasmi mimi nipende kukukaribisha kwenye session yetu, na wewe ni mtu makini sana na ni mtu ambaye leo tutaenda kujifunza kwa pamoja namna gani ambavyo tuna uwezo wa kufikia malengo yetu, namna gani ambavyo tuna uwezo wa kufikia ndoto zetu, na hakika zaidi mambo yakawa mazuri zaidi. Na nitaongelea from the experience na vitu mbalimbali ambavyo nilivyojifunza kutokana na vitu mbalimbali ambavyo nimekutana navyo au nimekuwa nikivifanya. Na kikubwa zaidi, kama nilivyojitambulisha, naitwa Emmanuel Pius Kombo na nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam 2010, amini 2020, na nimesomea masuala ya uchumi, kilimo, maliasili na biashara, yani Bachelor of Science in Agricultural, Natural Resources, Economic and Business. Na nashukuru Mungu, opportunity ambayo ninaenda kushare nayo nimekutana nayo 2019 mwezi wa 12. Nashukuru Mungu niliamini mwezi wa 11, mwezi wa 12 nikaanza biashara. So leo niko hapa kwa ajili ya kudiscuss njia mbalimbali ambazo zina uwezo wa kutusaidia sisi kama vijana kutengeneza vipato au njia ambazo tunazotengeneza vipato. Then tutakuja kuangalia au kufanya comparison njia hii pia ambayo itakayotufikisha katika malengo yetu. Najua wanakwambia kwenye mafanikio unahitaji 200%. 100% zitokane na juhudi unazofanya, 100% zitokane amini 100% zitokane na juhudi zako binafsi, then 100% zitokane na kile kitu unachokifanyia kazi. Na mimi huwa nazungumza kwamba asilimia kubwa ya watu ambao tunakutana sehemu kama hizi, hakika tunatoa zile asilimia zetu 100 kabisa kabisa, lakini tu ni ile 100% ambayo tunapaswa kuipata katika pengine kile kitu tunachokifanyia kazi. Leo hii kama mimi nimeajiriwa, labda ajira yangu ni ualimu au ajira yangu ni nafanya kazi labda benki, ile keria inatakiwa nipe 100% ya mafanikio, lakini kwa mujibu anavyokwambia ni asilimia chache sana ambazo tulikuwa tunazipata, asilimia karibia 25 mpaka 30%, kijitahidi sana 50 mpaka 60 ya baadhi ya ajira. Yaani hizo ndo zinazotupa asilimia za mafanikio. Kwa mimi kama nikijiwekea effort zangu na uwezo wa kufanikiwa kwa 100% au amini 30% Au 20, nategemeana na sehemu. Sasa leo tutadiscuss hapa njia tofauti tofauti ambazo wengi wanazitumia katika kuzitengeneza vipato. Njia ya kwanza ni njia ambayo inatokana na professional. Kama wewe ni mwalimu, kama umemaliza chuo, wewe ni umesomea uhasibu, umesomea udaktari, njia yoyote ile inayotokana na professional yako, umefungua duka la pharmacy, hivyo njia yoyote ile hiyo ni njia mojawapo ambayo tunajitengenezea kulingana na professional, and that's why asilimia kubwa ya sisi vijana ambao tunaotokea mazingira ya kawaida kabisa vijijini, tumekulia katika mazingira ambayo tunaambiwa soma kwa bidii, ukifika chuo ukamaliza chuo utapata kazi nzuri na maisha yataendeka. Although mwenyewe nimetoka katika mazingira, kwa hiyo juhudi zangu zote zilikuwa ni kusoma kwa bidii, nimalize, niajiriwe. Lakini sasa hivi dunia imebadilika, dunia imebadilika kabisa. Una uwezo wa kusoma ukamaliza na still usipate kazi, na vile vile una uwezo wa kusoma ukamaliza still ukapata kazi, lakini wanakwambia mshahara hautoshi. Yale maisha ambayo tunayoyataka, vile vision tunayozitamani, pengine inaweza kuwa ni changamoto. Kwa njia ya kwanza ni huwa ni njia inayotokana na professional yako, unaona. Na then kunazo njia zingine ambazo unazotengeneza vipato. Ninavyoweka hizi picha, hebu type hapo kwenye chati, jiulize wewe unamfahamu nani hapa? Unamfahamu nani hapa katika hizi picha? Type hapo, ni yupi ambaye unayemfahamu? Ni yupi unayemfahamu? Njia nyingine inayotusaidia kutengeneza ni vipaji. Jamani, jamani, jamani. Mimi nakumbuka 2015, nikaa chini nikajiuliza, hivi mimi na kipaji gani? Nikajikuta sina kipaji, sina fani yoyote. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kama una kipaji still it's okay, una uwezo wa kutoka kupitia hicho kipaji. Ila ni swala la kujiuliza tu, ni watu wangapi ambao umetoboa kama kina Michael Jackson? Ni watu wangapi ambao umetoboa kama wakina Diamond, wakina Alikiba? Ni watu wangapi? Ni wasanii wangapi ambao tunawafahamu wako very successful? Kwa hiyo kuna baadhi ya njia ambazo kikweli ni watu wachache, yani ni bahati wewe kufanikiwa katika hicho kitu unachokifanya. Vile vile kuna njia nyingine. Kuna watu wengine wanasema kwamba njia ya ndoa, sasa mabinti, kurithi, urithi kwenu mna maisha mazuri, it's okay. Zote hizo ni njia, lakini kuna wengine sasa hivi imekuwa kuna changamoto, watu wanabeti mpaka maisha. Unaona, hizo ni njia watu ambao wanajitengenezea kipato. So wewe jiulize, unataka kutokea kupitia njia ipi? Lakini pia kunazo biashara za kawaida ambazo huwa tunazifanya. Biashara hizi za kawaida, kuna hizi biashara ndogo. Biashara ndogo ni ile ambayo inaanza kwa mtaji ambao biashara of course ukiwa na milioni 3, milioni 5 mpaka milioni 25 unaweza kufungua biashara. Na that's why ukiwaelekeza watu watakwambia ise, biashara muda inahitaji usimamizi na vitu kama hivyo, inahitaji mtaji mkubwa, hofu ndo inakuaga hapo. Kuna biashara ya kati, kuna biashara kubwa ambao wanakwambia ili ufanye biashara kubwa lazima umewaajiri watu zaidi ya 500 kutoka kwenye gazeti, lile gazeti la Forbes. Sasa jiulize leo unafanya biashara gani ambayo baadaye utaajiri watu 500? Kwa yote hayo ni makundi ya namna gani ambayo unaweza ukafanya biashara. Lakini tukiangalia makundi mbalimbali ya watu, kuna makundi mbalimbali ya watu. Kuna kundi la kwanza, kuna watu ambao wana muda mwingi na kipato kidogo. Yaani kuna watu hapa ambao muda wanao ila kipato kidogo, ambao ni challenge kwa aidha waajiriwa wengi au challenge kwa baadhi ya wafanyabiashara au challenge kwa baadhi ya vijana. Muda unakuta naye ila kipato ni kidogo. Vile vile kuna watu ambao wana muda, kuna watu ambao wana muda lakini kipato wana muda mchache lakini kipato pia ni kidogo. Yaani muda ni mchache, yaani muda hana na bado kipato hana, ambapo ndo vijana wengi tunapoangukia. Na vile vile kuna watu ambao wana muda mchache lakini kipato kikubwa. Hao mara nyingi wanakuwa ni wale wafanyabiashara wakubwa. Baadhi ya ajira zina provide kipato kizuri zaidi, ila mtu 24 hours yuko busy, yuko busy.
Yaani yuko busy, yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku, inakuwa ni changamoto. Lakini pia kuna watu ambao wana muda mwingi na kipato kikubwa. So wewe kujiuliza, upo katika kundi gani? Je, una muda ila kipato ni changamoto? Na kama una muda kipato changamoto, ni rahisi zaidi kuelekea kwenye kuwa na hauna muda na hauna kipato. So hayo makundi lazima tujifunze zaidi. Na mimi naweza nikakurecommend, una uwezo wa kufuatilia kitabu kimoja kinaitwa Cash Flow Quadrant cha Robert Kiyosaki. Utajifunza zaidi vitu vingi zaidi na kitakusaidia sana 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 katika kuhakikisha unajifunza na unajua wewe upo kundi gani na ufanyie kazi kundi gani. So kuna aina za biashara. Biashara, mtu anayotaka kufanya biashara lazima utambue. Kuna watu nakutana nao wanaambia, semi kaka, nataka nifanye biashara. Kuna aina ya kwanza ya biashara hii ambayo biashara hii inatengeneza ni mkondo tu mmoja wa kipato ambao ni faida tu ya mauzo. Kwa mfano, unavyoamua kufunga duka la nguo, unapata kipato cha aina moja tu. Nikisema nianze kuuza magari, nikisema nianze kuuza kitu fulani, ni kipato kimoja tu ambacho kinatokana na mauzo unayoyafanya. Na asilimia kubwa nature hii biashara, cha kwanza inakuhitaji wewe mwenyewe uwepo ili kipato kiingie. Cha pili inakuhitaji uwekeze katika muda. Cha tatu inakuhitaji ili ufanikiwe, itakuchukua muda mrefu. Wanakwambia baadhi ya biashara ni miaka 10 mpaka miaka sometimes mingine mpaka miaka 20. Ile tunaita kufanikiwa, kutoboa, kutusua yale mafanikio ambayo tunayotamani. Vile vile hizi ni biashara ambazo changamoto yake ni kwamba usipokuwepo basi biashara inakufa. Ndio changamoto hizi biashara, kwamba usipokuwepo tu, hata ukamwachia ndugu, rafiki, biashara hiyo taratibu itaanza kushuka zaidi. Na why? Kwa sababu inakuhitaji wewe peke yako. And that's why watu wengi zaidi sasa hivi wamekuwa woga, kwa sababu washaijaribu kufanya biashara tofauti tofauti na biashara haiendi. Amefungua duka la nguo, kakaa, baadaye kafunga, kafungua hii, kafungua hii, kafungua hii. Na baadhi ya changamoto hizi biashara leo hii, we angalia sehemu ambayo inaokuzunguka. Unaanza umepata business idea nzuri sana, labda nafungua pharmacy, nafungua duka la simu. Then kuna mtu anaona I say huyu jamaa anauza sana, then anakuja na yeye anafungua karibu yako, pap, pharmacy nyingine, pharmacy. Baada hapo mnaanza kugombania wateja, baada hapo mauzo yanashuka. And that's why sasa hivi nature biashara zinavyofanya, wewe angalia, ukikutana na duka la pharmacy ni pharmacy, pharmacy, pharmacy. Kama ni auza chips, auza chips, auza hivyo. Nature hizi biashara zinavyorun. And that's why kuexist kwa muda mrefu inakuwa ni changamoto, na kuna watu kutoka from the, yani kwa sababu inategemea kipato kimoja, ni kwa ikitokea changamoto yoyote ile maisha yanarudi from zero. Ni watu wangapi ambao umewafahamu wamepata shoti, aidha kuunguliwa duka, aidha wamepata hasara kitu fulani na maisha yakashuka zaidi. Kwa hiyo hiyo ni kutambua. Vile vile kuna biashara ya pili, kuna aina ya pili ya biashara ambayo yenyewe biashara inategemea mikondo tofauti tofauti ya vipato, inategemea faida na vile vile inategemea bonus au gawio. Hapo tunazungumzia sasa zile biashara zenye system, na turudi ile iite biashara kubwa lazima iwe na vitu vikuu vitatu, yaani hilo ulielewe kabisa. Kitu cha kwanza kiwe kina system, mfumo wa biashara ambao haukutegemei wewe ili uwepo hiyo biashara ndio ifanyike. Mfumo ambao hauathiriwi na mazingira. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, iwe na product, aidha ni nguo, aidha ni kama ni supplement, kama ni nini, lazima. Cha tatu, iwe na watu ambao ndio wewe na watu ambao unaofanya nao kazi, na wanakwambia kabisa ili ufanikiwe lazima ujue namna gani ya kufanya kazi na watu wengi. Yaani huwa natolea mfano, hebu just imagine, tuchukulie watu waliofanikiwa. Hakuna aliyefanikiwa peke yake, kuna nyuma kuna watu ambao wanaofanya nao kazi, that's why wanafanikiwa pamoja. Kwa wanakwambia kabisa kama unachokifanya Hakina mfumo, haufanyi na watu, yaani kwa maana kwamba biashara unayofanya haihusishi watu, pengine na watu wanaozungumziwa ni at least 50 kwenda juu, kama umewaajiri au unaofanya nao kazi. Jua hiyo biashara yako au hiyo kampuni unayotaka kufungua, yani ipo hatihati, ni dakika zero tu kufilisika. And that's why leo hii mimi nitaenda kukuonyesha biashara gani ambayo ina uwezo wa kukutoa from the humble beginning kukufikisha katika yule mtu ambaye unatakiwa kuwa. Sasa kuangalia biashara hiyo ni biashara gani sasa ina mfumo. Biashara nyingi huko mtaani hazina system. That's why unafungua hii inafeli, unafungua hii, wewe kila siku ni kuwafungua kufungua, maisha yanaendeka, wewe unakuwa ni mtu yule yule. Na wanakwambia ili ufanikiwe lazima ufocus. Tafasiri ya kufocus ni kufanya kitu kimoja mpaka pale utakapofanikiwa. Sasa watu wengine amefungua leo biashara ya nyanya, kesho kuku, kesho kutwa viazi, kesho kutwa nguo, kesho kutwa nini, haeleweki, ni ngumu mno kupiga hatua. So leo hii mimi nitaenda kukuonyesha mfumo wa biashara ambao sio mimi ninaokuonyesha, sio mimi ninayesema, ni mfumo wa biashara ambao tayari uko recommended na watu waliofanikiwa na watu ambao wanafahamu masuala ya biashara. Na huu mfumo ni kiukweli ni mfumo wa biashara mtandao. Leo hii una uwezo wa kugoogle. Najua Tanzania tuna a lot of negative way juu ya biashara mtandao, lakini hatuwezi tukakwepa uhalisia kwamba sasa hivi karne ya sasa tupo katika mfumo wa informational age, yani mfumo wa taarifa, na mfumo wa taarifa unaendeshwa na biashara ya mtandao. Ukiingia kwenye simu yako Google the business of 21st century, ni biashara gani? Ni biashara ya mtandao. Ina majina mengi, kuna either MLM au network marketing, whatever utakavyoita, but biashara ya mtandao ndio the game changer ya karne ya sasa. So magoli meana, kuna watu mbalimbali ambao tayari washalirecommend na wameandika vitabu. Jamani, tupende kusoma, wameandika vitabu juu ya hii biashara. Kuna uja anaitwa Robert Kiyosaki, ashai kuandika kurecommend hichi kitabu aliandika kitabu kimoja kinaitwa The Business of 21st Century. Unaona, twende tukakisome. Then kuna Steve Jobs ashai kuzungumza biashara yote kubwa haifanywi na mtu mmoja, inafanywa na timu. Ko angalia kitu unachokifanya, je, unakifanya peke yako? Ni vyema zaidi kuelewa. Bill Gates, tajiri miongoni mwa matajiri wakubwa duniani, ashawahi kuulizwa kwamba once ukipewa chance ya kuanza upya utafanya biashara gani? Akasema atachagua biashara ya mtandao kwenye kampuni ambayo anayoiamini. Sasa just imagine watu wakubwa kama hawa wana opt biashara ya mtandao, and that's why hakuna better place kama biashara ya mtandao kupitia kampuni ya Forever Living Product. Yaani wewe, mimi nikuondoe hofu, ondoa ma negativity yoyote, ondoa fikra zozote, ondoa mawazo yoyote yale ulionao kuhusiana na biashara mtandao, kuhusiana aidha na kampuni ya Forever au whatever chochote ushawahi kusikia. Leo hii nisikilize, nitaenda kukuonyesha namna ambavyo una uwezo wa kufanya kazi na una uwezo wa kupiga hatua kupitia hii kampuni, na inakwambia kabisa your dream our plan. Kitu ambacho inachokiangalia ni malengo yako. Mimi nimekutana nao hii biashara miaka mitatu nyuma, na why nitakurecommend hii biashara, why nitakurecommend hii kampuni na si kampuni nyingine? Kwa sababu kuna makampuni mengi sasa hivi yanatumia potential ya biashara mtandao, yanawatapeli watu. Kuna watu wa Tanzania wengi wameumia juu ya hayo makampuni, and that's why ukimwambia tu biashara mtandao ana hofu. Mimi nikwambie, tuondokane na ule msemo kwamba samaki akioza ni yote. Hapana, unahitaji kujifunza zaidi. So why ni kurecommend biashara ya mtandao kupitia kampuni ya Forever Living Product? Cha kwanza, Forever ni kampuni ya kwanza ambayo amini ni kampuni kubwa ambayo inaomiliki mashamba na inayohusika na ulimaji na utengenezaji wa bidhaa za aloe vera. Na vile vile ni kampuni ambayo imethibitishwa na imepokea mihuri mbalimbali ya kidunia. Kuna muhuri wa kwanza huu hapa, muhuri wa kwanza wa International Seal of Approval ambao wa aloe vera ambao ilipewa Na toka ipewe haijawahi kunyang'anywa, inapewa zile kampuni zinazodili na mmea wa aloe vera na ambayo ina contain aloe vera kwa zaidi ya 50%, but Forever ina baadhi ya bidhaa ambazo zimezidi hicho kiwango. Vile vile tuna mihuri mbalimbali ya Wayahudi, kosher. Why watu wenye imani kali kama hao wameapprove? Kwa sababu ni kampuni yenye uhakika. Tuna huu muhuri wa halal. Waislamu wameapprove kwamba hii biashara na bidhaa zake ni halali kutumiwa na watu kufanya biashara, haina any interfere zozote zile za kidini. Vile vile katika muhuri ambao wanapenda sana kuongelea ni huu hapa muhuri wa DSA, Direct Selling Association, muhuri ambao ili kampuni ipewe lazima iwe imetengeneza amini, ili kampuni ipewe lazima iwe kweli imethibitika kwamba ina kiwango cha mfumo wa biashara mtandao. Na tukiangalia Tanzania, makampuni mengi yananyang'anywa, amini, makampuni mengi hayana huu muhuri. Watu wote ambao wanakwambia mimi nimefanya biashara fulani imekufa, biashara fulani nimezurumia, nimetapeliwa, fuatilia hayo makampuni hayapo kwenye huu umoja wa Direct Selling Association. Yani hii ni sawasawa kwa Tanzania tunaita TBS, kwamba ili product ithibitike kwamba hii product inafaa iwe na muhuri wa TBS kwamba imethibitika. Ndio kwenye ubora na ufanisi wa biashara za mtandao tuna huu hapa muhuri ambao ni international. Hapa Tanzania hatuna organization no prove kwamba hii ni network marketing au is not real network marketing, but international tunao hapa muhuri. Jipe muda wa kusoma, fuatilia makampuni yaliyopo hapo. So Forever toka ipewe haijawahi kunyang'anywa. So ni kampuni ya kuaminika na kweli ni real network marketing. And that's why mimi nitakushauri na ujasiri wa kukurecommend kwamba una uwezo wa kuegemea malengo yako yote, effort zako zote kupitia huu mfumo wa biashara. And that's why hata mimi before nimekutana nao huu mfumo wa biashara miaka 3 nyuma nikiwa kama wewe. Mimi nimekutana nayo katika mazingira ya kawaida. Nitaenda kushare story yangu kwa haraka haraka. Mimi hii biashara nimekutana nayo katika hatua mbalimbali za kupambana. Mimi before mimi ni mzaliwa wa Chato Geita. Nimekulia katika mazingira ambayo ya chini kabisa, ambayo nikiamini kwamba nikisoma kwa bidii, nikifika chuo, nikimaliza, nikipata kazi nzuri na uwezo wa kuwasaidia nyumbani na uwezo wa kutimiza malengo yangu. Lakini the moment nilivyofika chuo, maisha kidogo yakawa ni changamoto. Mimi nimefika Dar es Salaam, nimefikia chumba kimoja, nilikuwa nakaa na mzazi wangu, ameajiriwa ni nesi, lakini maisha kidogo yalikuwa sio mazuri. Sasa nilivyoanza chuo nikasema ngoja nianze kwa lengo la kupanga. Nimepanga pale, nimepanga Mwananchi, hapa ilikuwa ni Mwananchi, pale watu wa external watakuwa nafahamu pale Mwananchi, ila mimi nasoma UD. Nimepanga chumba kimoja, nimenunua godoro langu safi, maisha yakaenda. Lakini baada ya kuanza hivyo natumia boom kujiendeshea maisha yangu, nikaona boom halitoshi peke yake kuendesha maisha yangu ya chuo. Kwa hiyo nikaanza kufanya biashara tofauti tofauti, nimefanya biashara tofauti tofauti. Na why nilikuwa nafanya? Kwa sababu nilikuwa na hofu maisha baada ya kumaliza chuo. Nimeuza nguo, nimefanya kazi na rafiki yangu alikuwa yupo chuo cha Mzumbe, tulikuwa tunatuma mizigo huko, tunafanya biashara. Lakini biashara zilikuwa hizi kama nilivyozungumza hapo mwanzoni, biashara za kawaida kidogo zina changamoto yake, zinahitaji usimamizi, zinahitaji mtaji mkubwa, unaona. Kwa hiyo kulingana na muda na mimi masomo ilikuwa ni changamoto. Na nilipofika mwaka wa pili nikawa na hofu kubwa mno, kwa sababu siko zetu ilikuwa ni mpya. Nilivyoingia mwaka wa pili, batch ya kwanza ikaingia mtaani, lakini tulikuwa tunategemea wale ndio wapate ajira, lakini changamoto iliyotokea kwamba wale kupata ajira nao ilikuwa ni changamoto, ni wachache mno waliopata ajira. So mimi nilikuwa najitafakari, mtoto wa kawaida kabisa, mtoto ambaye anatokea mazingira ya kawaida kabisa, ambaye mzazi wangu anatumaini kwamba suni mtoto wangu akimaliza maisha nyumbani atabadilika. Lakini tunajua kabisa sasa hivi changamoto kubwa ni ajira. Serikali inakwambia tunatengeneza mazingira ya wewe kujiajiri. Sasa nikajiuliza, what if nikimaliza chuo maisha yatakuwaje? Je, nimalize chuo nirudi nyumbani nipaki mabegi nirudi nyumbani nianze kuomba vocha za bi mkubwa? Nikasema haiwezekani. Nikasema watu wangapi ambao wanamaliza chuo wanakaa nyumbani Na wanaanza kulaumu serikali, wanaanza kulaumu, yani juu ya responsible za kwao za maisha yao, wanaanza kumtupia mtu mwingine. Tunaosikiliza watoto pengine wa marafiki wa wazazi wetu, mtu kakaa miaka miwili mitatu nyumbani, miaka minne, mpaka anapoteza matumaini. Nikasema no, mimi sihitaji kuwa kama hao, sihitaji kabisa. Nikasema ngoja nianze kupambana. Mbali na biashara zinafeli, nikaanza kupambana. Na mimi kama wewe ni mwanachuo, jichallenge. Wewe sio wa kwanza kusoma hiyo kozi. Angalia watu wanaomaliza hiyo kozi unaosoma, asilimia kubwa wako wapi? Kwa sababu baada ya muda nao utakuwa kama wao. Makosa ya wanavyuo wengi ambao tunayafanya, tukifika chuo tunasahau kwamba kuna maisha baada ya kumaliza chuo. Tutamaliza chuo tutarudi nyumbani. So sasa hivi unafanya kitu gani? Maisha ndio imeanza. So mwenyewe nilikuwa na hofu. Sasa hivyo ilivyofika 2019 nikasema hebu ngoja nianze kufanya misha za udalali. Nikaanza kufanya misha za udalali, nashukuru Mungu, wanakwambia Mungu amtupi mja wake. 2019 kipindi nafanya misha za udalali nilifanikiwa kukutana hii fursa kupitia kwa dada moja ambaye alikuwa amemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa amesomea masuala ya ualimu, ametoka kwa Gongo la Mboto anakuja kupanga. Kwa hiyo ametafuta chumba, na uzuri mimi nilipokuwa nakaa kuna mtu alikuwa amehama chumba jirani. Then nikakipromote, wakaja kukipenda, aliyokipenda ni dada ambaye alikuwa anafanya hii biashara. So akahamia pale, alivyohamia pale, alivyohamia pale, katika stories za hapa na pale, huwa napenda kujifunza kwa mtu ambaye naona anafanya kitu ambacho ni cha tofauti. Nikamuuliza unafanya kazi gani? Akasema hafanyi kazi, anafanya biashara. Biashara gani? Akasema biashara ya mtandao. Hiyo ilikuwa 2019 mwezi wa 11. Biashara ya mtandao eh. Kampuni gani? Kampuni ya Forever. Kwangu mimi ilikuwa si mara yangu ya kwanza kuisikia kampuni ya mtandao, but ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia kampuni ya Forever. So nilikuwa na negative way kama watu wengine wanavyokuwa nao, kwa sababu nilikuwa tu najua kampuni za mitandao ni matapeli, ni waongo, wanaongea sana, huwezi ukafanikiwa, ni biashara za watu walioshindwa. Kwa hiyo alivyotuniambia hivyo nikampuzia, nikaachana naye, nikakaa naye kama wiki mbili hivi, kwa sababu ni jirani yangu, nilikuwa najifunza vitu vingi. Ukikaa naye utasikia simu imeita, aisee, kuna mteja ambaye nampelekea bidhaa, kweli anaenda anarudi na hela. Kwa hizo movement zikawa nyingi, mara ameachieve lengo fulani, anaenda kununua kitu fulani, kwa sababu ni mtu wa karibu yake, unaanza kuona. Kwa hiyo nikaona okay, mbona kama kuna biashara inayofanyika kweli. Kwa hiyo nikakubali kujifunza, nikasema hebu nielekeze kweli hiyo mfumo wa biashara. Ndipo nilipofanikiwa kuhudhuria mkutano mkubwa, na kiukweli nilibadilisha mtazamo wangu. Nilikutana na watu ambao wana elimu zaidi kuliko mimi, nilikutana na watu ambao wanafanya kazi nzuri kuliko watu wengine. Kuna watu ambao wameajiriwa, kuna watu ambao ni wanachuo, kuna watu ambao nimewazidi umri, lakini mtazamo wao, mawazo yao, the way wanavyo vitu wanavyoviachieve, vitu wanavyovifanya, kiukweli nilitamani sana kuingia katika kaliba ya watu kama hao. Na rasmi nikasema nitaanza biashara. Mwezi wa 12 nikaanza biashara, na kiukweli the rest is history. Nikapambana kama ilivyo biashara zilivyo zingine, nikajifunza, nikafanya biashara mwezi wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Baada ya miezi kadhaa mbele, kiukweli nikaanza kuanza kutengeneza faida. Wastani kwa sikose wastani wa 100,000 mpaka 300,000 mpaka 400,000 kwa mwezi. Nikaanza kupambana kujenga biashara, nikaanza kutimiza baadhi ya malengo madogo madogo. Nakumbuka nilikuwa na hiyo chogo unayoiona hapo, nikajiwekea lengo la kununua frati, nikanunua. Hivyo ni vitu vidogo vidogo tu vikaanza kuvitimiza, nikaingia kwenye kitchen cabinet, hivyo hivyo vikawa vinanipa imani kwamba leo hii na uwezo wa kusave mpaka 800,000 mpaka 900,000, nafanya kitu fulani. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja niendelee kufanya biashara. Wakati huo huo nipo chuo, mwaka wa mwisho, mwaka wa tatu. Then nikamaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo ikaja kwamba nini nifanye? Unajua tumekuwa katika mtazamo kwamba ukimaliza chuo lazima uajiriwe. So hata mimi hicho kitu kwa kinani affect sana. Lakini nashukuru Mungu, kipindi namaliza chuo biashara yangu kwenda nilipa vizuri zaidi. Yaani nilikuwa sikosi wastani wa 500,000 mpaka 800,000 kwa mwezi. Hivyo basi nikajiambia kwamba okay, kama na uwezo wa kutengeneza hivi vipato, what if nika concentrate na hii biashara? Na nikiangalia nikisema niende kuajiriwa, ajira nyingi ambazo nilizokuwa naziona wanalipa chini ya 600,000. Yaani sana umelipa 600,000, 700,000, 800,000. Nilikuwa na marafiki zangu ambao wanapata hizo chance na ni kazi za mkataba. Nikaona okay, hapa hapana.
Nitaajiriwa sawa, lakini baada ya muda naweza nikapoteza hiyo ajira yangu. What if hii biashara naoifanya inoniingizia hichi kipato ni concentrate niifanyie kazi? Kwa nikaamua kukomaa, nikawekeza nguvu zangu zote. Nashukuru Mungu, nikanunua baada ya miezi kadhaa baada ya kumaliza chuo, nikanunua pikipiki mbili, of course zilikuwa ni used. Nikaweka kijijini huko kwa Vikindu, zikaanza kupiga kazi. Then baada hapo nakumbuka 2021 biashara yangu ikawa kubwa zaidi. Baada hapo nikaanza kujiwekea lengo. Nilikuwa napata changamoto za usafiri, daradara hizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naona hebu ngoja nitamani na hebu nitafute usafiri wangu binafsi. Na why na share na hii, pengine kuna kitu ambacho kitakacho kugusa. Yule yule mtu ambaye nilianza katika chumba kimoja, yule mtu ambaye nilianza kupambana hadi nikaanza kuwa udarali kupiga hizo mishe, leo hii nikaanza kuota kudream kwamba hebu ngoja nianze kuweka malengo ya kununua usafiri wangu binafsi, na nikajiwekea lengo kabla sijafikisha miaka 21, amini miaka 25 niweze kununua gari langu. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 24. Hapa nimekosea, sio Septemba. Nimeanza kufanya saving mwezi Julai. Mlikuwa unakumbuka mwezi wa saba, mwezi wa saba, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 nikaweza kuagiza gari, wa 11 gari likaingia. Lengo lile la kusevu ndani ya miezi mitano zaidi ya milioni 13.5 likatimia. Na kweli nashukuru Mungu, nikaagiza gari kupitia Beforward, na sasa hivi ndo tunavyozungumza, huu unaelekea mwaka wangu wa pili toka ili gari, amini mwaka wangu wa yes, ilikuwa mwaka 2021, leo elfu mbili na, of course, yes, naelekea mwaka wangu wa pili toka nikiwa na ili gari. Na issue sio mimi kuachieve sijui gari sio mafanikio bali ni hatua, unaona. Lakini hii inanipa hamasa kwamba kama kuna siku nilianza kawaida kabisa, ila leo kuna baadhi ya vitu ninavyofanya kupitia hii biashara, basi mtu yoyote yule ana uwezo wa kuanza hii biashara na then akafikia yale malengo ambayo anayoyatamani. Na si hivyo tu, ni watu wangapi ambao tumewafanikiwa kuwagusa kupitia event tofauti tofauti, kupitia story ambazo tunazo share. Ni watu wengi mno, watu ambao niliokutana nao wamefanikiwa vikubwa kupitia hii biashara, watu wengi mno, na ambao kiukweli mimi naendelea kujifunza kutoka kwao. So sio tu biashara, bali inakupa vitu vingi zaidi, trip, vitu mbalimbali, inakupa nafasi ya kuenjoy. Kuna watu wengine, yani Tanzania hii la Mikumi hatujawahi kufika, lakini nashukuru Mungu kupitia hii biashara unapata nafasi ya kusafiri, unatengeneza vipato, familia unaokutana nao kupitia hii biashara. Hakika the enjoyment inakuwa ni ya hali ya juu. That's why inakupa experience hapa duniani. Haujaja tu kuhangaika kutafuta pesa, umekuja kutafuta pesa na kuishi maisha ambayo yenye furaha na amani. Na vile vile si hivyo tu, kinachonipa amani zaidi ni kuona watu wangapi ambao niliowasaidia waliopita katika mikono yangu kupiga hatua kupitia huu mfumo wa biashara. Kuna story ya huyu kijana anaitwa Gerard. Huyu kijana nimekutana naye 2020 mwezi wa 12 akiwa mwanachuo NIT, na nakumbuka nilimtext kupitia Instagram, akasoma, akapenda idea, akaja nikamwelekeza, akaja ofisini nikamwelekeza biashara. 2000 na mwezi wa 12 akaanza biashara. Nakumbuka hii ndio picha yetu ya kwanza tumepiga, yeye ndio anakuja kuanza hii biashara. Lakini huyu mtu before kwao ni Tabora Nzega huko, amefanya vitu vingi mno. Hata kusoma kwake ilikuwa ni kama bahati tu, kwa sababu alipata kudhaminiwa ndio kuja Dar es Salaam. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya hizi kazi kwa sababu mzazi wake alikuwa hana uwezo wa kulipa ada, alikuwa anasoma na yeye na mdogo wake. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya hizi za kuendesha magari mavitu, kwa ikabidi mdogo wake asome, yeye asisome. Baada ya baba yake kupata mfadhili kumdhamini mtoto wake, ndio yeye kuja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam imekuja kwa lengo mawili, kusoma na kutafuta maisha. So wakawa wanafanya vitu tofauti tofauti, wameuza michere, wameblandi ma t-shirt yao kama ilivyo kawaida kwa vijana wengi zaidi. Baadaye ndo akakutana na hii fursa ya biashara, tukamwelekeza, tukamfundisha, nikamkochi.
Hakika the rest is history. Transformation sasa hivi alionayo ni kubwa mno. Yupo level ya manager, nitakuelekeza level ya manager ni nani. Vile vile anafanya hii biashara yeye na mdogo wake na watu wengine, imefanikiwa naye kugusa watu wengine zaidi. So just imagine mtu tu ndio kutana from Instagram, leo hii tunafanya kazi pamoja, leo hii anaendesha maisha yake kupitia hii biashara. And that's why hata wewe unaonisikiliza, kama ukinisikiliza kwa makini, kuna kitu ambacho utakachojifunza. Na mimi nikwambie kabisa, unaisikiliza hii presentation si kwa bahati mbaya, Mungu anakusudi juu yako. Kwa hiyo endelea kusikiliza mpaka mwisho, hakika utajifunza vitu vingi zaidi. So nimeshare transformation yangu na watu wengine, lakini zote tu ni story. Kinachomata zaidi ni wewe. Kitu gani kinachomata kwako zaidi katika maisha yako? Hicho ndo cha msingi na cha muhimu zaidi, na malengo yako ndio kila kitu. Na pengine inawezekana ni wewe, pengine ni mwanachuo, una ndoto za kumaliza chuo, una ndoto baadaye za kutafuta kazi, lakini tukumbuke kazi sasa hivi zimekuwa ni changamoto kabisa kabisa. Lakini even watu ambao wanaopata nafasi ya just imagine watu wanaomaliza chuo maelfu na maelfu. That's why opportunity ni ndogo za kuajiriwa. Lakini pia watu wanaopata kazi siri wanakwambia mshahara hautoshi. Jiulize, kazi unaofanya inatimiza yale malengo na ndoto. Nilikuwa naongea juzi na rafiki yangu mmoja alibahatika kupata kazi somewhere, nikawa anauliza hivi yale malengo tuliokuwa tunayawaza kuwa na maisha mazuri, kusafiri, kuendesha magari mazuri, kumiliki nyumba nzuri, vipi kupitia huo mshahara unaolipwa inawezekana? Akaniambia, my brother, I say, yani the way perception tuliokuwa nayo na sasa hivi uhalisia unaokutana nao ni vitu viwili tofauti. And that's why kuna watu ambao mpaka wanazeeka, mtu anapanda daradara na alikuwa anafanya kazi nzuri mno. So mishahara haitoshi. Level sasa hivi uchumi umekuwa mkubwa mno, bajeti zimekuwa ni hatari. So ni swala zima la kujiangalia, na vile vile watu wanaobahatika kupata kazi, security ipoje? Leo una kazi, kesho huna kazi. Sasa ni swala zima la kuliangalia kwa umakini. Watu wengi tunafanya makosa. Zamani ndo watu walikuwa wanakuambia kwamba ukiajiriwa ndo unapata ile job security, wewe ndo milele. Sasa hivi tunashuhudia watu hadi serikalini, leo mtu amekalia kiti, kesho katolewa. Leo umeajiriwa, sasa hivi kazi hazitabiriki, kazi za mkataba, mkataba ukiisha shughuli imekwisha. Mtu uko unatengeneza vipato vizuri, baada hapo zero. Mimi nakumbuka mzee wangu alipata changamoto kipindi nipo form 6 naelekea form 5 2015, na hapo nasoma private, kapata changamoto ya kazi, kazi hana, maisha yakashuka. From pale ambapo ulikuwa unaomba pocket money unatumiwa 150,000 mpaka unatumiwa 10,000, 15,000. Just imagine unamaliza chuo, unamaliza shule, madeni kibao. Sasa hilo ni la muhimu mno. Inawezekana umeajiriwa, it's okay, lakini tafuta mfumo wa biashara ambao unaweza kuufanya, ikitokea anything tayari una kitu ambacho kinachokusaidia kukukimu. Kuna watu ambao sasa hivi wanapoteza kazi. Sasa hivi kazi nyingi, teknolojia imebadilika, yaani dunia imebadilika, teknolojia ina cover kazi nyingi mno. Jiulize watu ambao walikuwa wanafanya kazi hizi za barua zamani hizo, sasa hivi message tu natuma chap imefikia. Kwa teknolojia inakuwa kwa spidi zaidi. So kama inakuwa, kuna baadhi ya kazi inakuwa replaced. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuendana na wakati, na vile vile afya. Na uzuri zaidi, hii biashara inakuhakikishia, inakupa lifestyle ambayo yenye afya njema, kuna product ambazo zitakusaidia. Sasa hivi changamoto huko zimekuwa ni afya, junk food zimekuwa ni changamoto, vyakula hivi vya fast food imekuwa ni changamoto, inasababisha watu kuongezeka, na watu wamekuwa wakitafuta namna gani ya kuboresha afya zao. Kwa hiyo mi leo nitaenda kukuonyesha mfumo wa biashara ambao kiukweli kuifanya utakufanya wewe ndio uwe mmiliki wa boss, yani wewe ndio top mmiliki wa boss, I mean mmiliki wa biashara yako, boss mwenyewe.
Na watu wengi wanatamani sana sana sana, mwisho wa siku tufanye kazi tuwekee katika hayo mazingira. Hebu just imagine, piga picha siku unamkia hapo, either upo vacation, either hapo ndo unasema leo okay, leo naenda kufanyia ofisi yangu, leo naihamishia hapa. Hayo ndo maisha kama vijana ambao tunatakiwa tuyarudishe. Retirement. Leo tuna nguvu, tuna miaka 20 na tuna miaka 30 na trust. Kuna muda tutafika tuna miaka 40 na kuna muda utafika una miaka 50, 70. Je, hicho kitu unachokifanya hali yake itakuwaje? Utakuwa na uwezo muda huo huo wa kutengeneza hicho kipato? Tumeshuhudia baadhi ya watu ambao walikuwa na position kubwa, tumeshuhudia watu ambao walikuwa na wana biashara kubwa, lakini baada ya kufikia ule umri wa kustaafu, changamoto inakuwa maisha yanarudi from the zero. So mimi na wewe tuna jukumu ya kuliangalia hilo. So wewe unataka ukizeeka uwe ni mtu wa aina gani? Wa kutoa lahana au ni mtu wa kuenjoy ile effort ambayo ulioiweka enzi za ujana? So mimi nikukumbushe, dunia imebadilika sana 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 sana. Dunia imebadilika, na kama dunia imebadilika, lazima tuwe wepesi wa kubadilika. Watu wengi tunaishi kwa kukalili mifumo. Ajira, ajira, sijui ni duka, duka nifungue. Badilika kulingana na mfumo na teknolojia inavyobadilika. Usipobadilika kulingana na teknolojia, trust hey, brother and sister, yaani baada ya muda hali yako itakuwa mbaya, hali yako itakuwa mbaya. Why? Teknolojia inakuwa kwa kasi. So tuwe wepesi wa kujifunza, na lazima pia tuangalie maisha ambayo yako balance. Una enjoy life, unafurahia maisha na maisha mengine yanaingilia. So mimi ni kuondoe hofu, acha kufikiria, acha kuwaza, acha kumlaumu mtu. Mimi mzazi wangu, mimi hajanifanyia ABCD, sijasoma, sijui bosi wangu, mimi kazi naofanya sina muda. No, bado ni maisha yako, unahitaji kuyadesign maisha yako na unahitaji kuishi maisha ya ndoto yako. So vitu gani ambavyo tunavyopaswa kuvifanya? Kwanza ni kuunlock our potential. Tambua wewe ni nani. Tambua wewe ni nani. Ukishatambua, kuwa na vision. Wanakwambia mtu ambaye anaishi pasipo na vision, yani huyo kwa neno la kizungu anasema perish ni sijui niwekeje hiyo, lakini mtu ambaye hana vision, yani sasa wewe nenda kwenye kituo chochote cha daladala, panda, alafu wewe ufike pale huna direction yote, panda tu gari lolote, meaning utashushiwa popote, au umepanda daladala zinazokupeleka zinazoenda pengine Kariakoo au zinazoenda Mbezi, then konda nakuuliza unashukia wapi, hujui. Mimi atakushusha popote pale. Ndivyo maisha ambavyo watu wengi wanavyoishi, hawana direction ya maisha, hawana the way ambavyo wanavyotaka kwenda. Guys, turudishe kama enzi za utoto tulikuwa tuna uwezo wa kuota, tuna uwezo wa kutamani vitu, tuna uwezo wa kusema mimi nataka hichi kifanyike, basi hicho kitu kinawezekana. Turudishe vision zetu, then tujue namna gani sahihi ya kuvifanyia kazi. So rasmi mimi nitaenda kukukaribisha na nitaenda kukuelezea mfumo wa biashara kupitia kampuni ya Forever, namna gani ambavyo una uwezo wa kuishi maisha ya ndoto yako, namna gani ambavyo unaweza ukajenga biashara yako kupitia social media. Na kwenye mfumo wetu wa biashara kuna hizo njia mbalimbali za kutengeneza kipato, na njia za kutengeneza kipato tunazo njia mbili kwenye mfumo wetu wa biashara. Njia ya kwanza ni kupitia mauzo ambayo una uwezo wa kuyafanya kupitia biashara utakayoianza. So kupitia mauzo tunao mfumo wa usambazaji ambao tunaotumia. Lakini kabla sijakuelezea mfumo wa usambazaji, kuna mfumo wa usambazaji wa kawaida ambao wewe ukiamua kufungua duka lako, kuna huu hapa kwamba kuna kiwanda, kuna madipota wakubwa, kuna uuzaji wa jumla, kuna uuzaji wa rejareja. Nilikuwa naongea siku moja na mtu ambaye anafanya kazi, alikuwa anauza hizi vinywaji. Akasema kreti la soda pisi hizo zipo 24, faida yake haizidi 3,000. Faida haizidi 3,000 kwenye kreti la soda. Sasa jiulize wewe ndio uko hapa, ni lini utatengeneza faida ya milioni 1? Mimi uuze kreti ya soda pengine kreti karibia 400. Ukipigia ni watu karibia uzie watu karibia 10,000 na. Lakini ili ufanikiwe katika huu mfumo, kuna hapa aidha ukae madipota wakubwa au wauzaji wa jumla, kwa maana kwamba faida ni ndogo, ila unahusisha mzigo mkubwa. Lakini kukaa katika huu mfumo unahitaji mtaji mkubwa, ndio hapo wewe na magodoni yako manini. Ndio maana mtu ukimwambia kusema biashara anashtuka. Lakini kupitia mfumo wa biashara sasa una uwezo wa kuanza biashara ukawa unachukua mzigo moja kwa moja kwenye kampuni kupitia mfumo wa kawaida. Huwezi ukachukua mzigo moja kwa moja kwenye kampuni, hapana, utafuata hii system. Lakini kupitia biashara ya mtandao una uwezo wa kuchukua moja kwa moja kwenye kampuni, then ukamfikishia mtumiaji wa mwisho. Then zile faida ambao hao watu wangegawana faida kidogo kidogo, wewe unaitengeneza kwa pamoja. That's why kupitia huu mfumo wa biashara faida ni kubwa mno. Faida ni kubwa mno just kupitia huu mfumo wa biashara ambao sisi tunaufanya huu biashara. Na huu mfumo faida yake ni kwamba inakata ma middleman, unapata discounting kubwa, unapata ni personal recommendation, na vile vile ni simple kupitia huu mfumo wa biashara. So una uwezo wa kutengeneza kipato kikubwa mno kupitia mauzo unayoyafanya. Kipato kunachokitengeneza hapa guys ni kikubwa mno, profit nitakuelekeza huko mbele. Na vile vile sijakuelekeza Forever ni kina nani. Forever ni kampuni ya Kimarekani ambayo imeanzishwa nchini Marekani, Scottsdale, Arizona. Ni kampuni ambayo ina miaka zaidi ya 40. So inamaanisha nini kwako? Inamaanisha kuwa leo hii una partnership na kampuni ambayo ipo kwa muda mrefu. Ni kampuni yenye uhakika, haifi leo wala kesho, haiwezi kafa. Tutakuja, tutaondoka, tutaiacha. Hii inamaanisha nini? Kwamba ni kampuni ya uhakika. Kampuni nyingi zinazokuja ina mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu ndio zinazowasumbua watu, na ndio watu wengi wanalia kisa hivyo. Lakini leo hii umebahatika kusikia biashara ambayo ipo zaidi ya miaka 40 na vile vile ipo zaidi ya nchi 165 sasa hivi duniani. Dunia nzima hatujazidi nchi 200, zina range 190 na huko kukaribia duniani kote Forever ina ofisi. Sasa hii inamaanisha nini? Kwamba unaingia kwenye kampuni kubwa, na just imagine leo hii una cooperate na kampuni ambayo ipo nchi zaidi ya 160 duniani. So ni kampuni kubwa zaidi, na vile vile ni kampuni ambayo imejikita katika industry ya afya na muonekano. Moja ya sehemu ambayo watu wengi wakitaka kufanya biashara wanajiuliza, hivi nifanye biashara gani ambayo itakuwa na uhakika wa masoko? Leo hii mimi nitakwenda kukuonyesha biashara ambayo yenye uhakika wa masoko. Haufanyi biashara ambayo inayotegemea tu trending au fashion, hapana. Ni biashara ambayo yenye uhakika wa kila siku, una uwezo wa kutengeneza vipato vikubwa na vizuri zaidi. Why? Kwa sababu inajikita katika industry ya afya na muonekano. Leo hii hakuna mtu ambaye atakijizuia sijui nisiugue, hapana. Leo hii watu wengi afya imekuwa ni changamoto, watu wengi wanapenda kuboresha afya ya muonekano wao, and that's why tunazo njia, tunazo supplement ambazo zinazoenda kusaidia sana sana kwenye industry ya afya na muonekano. Na si hivyo tu, kwa Tanzania Forever ipo toka 2007 na ina ofisi kabisa, ipo hapa kwa wenyeji wa Dar es Salaam, ipo hapa Victoria, ili jengo la Bariki Tanaus floor ya pili, na tushawahi kushika nafasi ya tatu kwa ulipaji kodi wilaya ya Temeke. Why tushawahi kushika nafasi ya tatu kwa ulipaji kodi? Ni kwa sababu tunalipa kodi kihalali, na hii kuonyesha kwamba ni kampuni ambayo inalipa kodi kihalali na ipo imepewa mamlaka kufanya biashara hapa. Kwa ni biashara ya uhakika, ondoa hofu na vitu vyote hivyo. Na si hivyo tu, ipo Tanzania, Zambia, Burundi, kwa East Africa nzima ipo na zina ofisi. Kwa hiyo ni biashara ya uhakika. Na vile vile why imedili na mmea wa aloe vera? Kwa sababu unasaidia ndani na nje. Na vile vile tunao makundi mbalimbali ya vinywaji. Leo sipo hapo kwa ajili ya kukuelekeza faida za vinywaji, ila tu elewa mfumo ambao utakusaidia katika kufanya biashara. Hizi ni product ambazo zinasaidia sana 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 na zenye demand kubwa mno. Ninavyoongea hivi, waza kimasoko, waza kibiashara. Tupo Forever, ipo as Forever ni kwa sababu ya product inazozalisha, product, ubora na ufanisi wa product. Tunazo makundi mbalimbali, tunao makundi ya vinywaji. Watu kuna hii hapa bidhaa kwanza ambayo inasaidia sana kufanya cleansing, kuboresha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Watu wengi sasa hivi tunakula ovyo ovyo, Watu wengi tunavuta, tunaingiza vitu mbalimbali ndani ya miili yetu, hatufanyi cleansing. That's why baada ya muda mtu kupata choo inakuwa ni changamoto, tumbo linaunguruma, linajaa gesi. So watu wengi ambao wanao struggle, tunayo hapa bidhaa nzuri sana. Kuna hii hapa bidhaa ambayo inaonekana inaitwa Flora Freedom, ambayo inasaidia sana kwenye upande mzima wa joints. So waza watu wangapi ambao wana struggle kwenye joints. So sito kama nilivyokuambia, sipo hapo kukuelekeza ufanyaji kazi wa hizi bidhaa, lakini nipo hapo kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza maximize kupitia hizi bidhaa. So kuna makundi mengine ambao masoko ambao pia unaweza ukajikita bidhaa ambazo zinazosaidia kwenye kuboresha amini kwenye personal cares, dawa za meno, dawa ambayo haina kemikali yoyote ile ya fluoride. Ni dawa ambayo haina kemikali yoyote ya fluoride. Dawa nyingi tunazotumia huko zina kemikali ya fluoride. Nenda ka Google madhara ya fluoride. Tunazo sabuni, tunazo vitu mbalimbali ambavyo tunavyovitumia kila siku katika maisha yetu. So hivyo vyote vinakuhakikishia wewe ukubwa wa masoko. Tunao bidhaa kwa ajili ya skin care ambazo yote ya makundi yanayokuhakikishia masoko, bidhaa za nyuki, makundi ya nyuki tunafahamu umuhimu. Na vile vile si hivyo tu, tunazo kundi la nutrition supplement, sehemu ambayo mimi binafsi nimekuwa nikidili nao sehemu kubwa. Watu wengi tunakosa virutubisho kulingana na vyakula tunavyokula. Vyakula vingi tunavyokula havina vile virutubisho vinavyohitajika ndani ya mwili. That's why baada ya muda changamoto za mifumo imekuwa ni kubwa, kubwa zaidi kwa wanaume, nguvu za kiume, sijui watu wana gain weight, changamoto mbalimbali. Na wanakwambia tu kwa sababu hatuli vya kutosha, tunaingiza sumu ndani ya mwili na hatufanyi cleansing. So tunazo supplement ambazo zinazosaidia kurepress. Kumbuka sio dawa, ni virutubisho ambazo zinazosaidia sana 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 katika kuhakikisha mambo yanakuwa viko vizuri zaidi. So ni watu wangapi ambao una uwezo wa kuwasaidia wakina baba? Na vile vile tunao kundi la weight management, kundi ambalo baba lao, kundi ambalo watu wengi wanao struggle kuhusiana na kupunguza uzito. Tunao hizi program, tutakufafanulia, tutakuelekeza. Tunazo testimony mbalimbali ambao watu wamepunguza uzito. Just imagine kwa kushare hizi testimony. Mimi sijapungua, sijawahi kutumia hizi program hizi za uzito, hapana, ila kwa watu tu waliotumia nikiposti, kuna watu ambao wataniuliza sasa, hivi huyo katumia nini? Then namrecommend. So una uwezo wa kufanya biashara kubwa kubwa mno kupitia hizi bidhaa, na uzuri zaidi zinafanya kazi, zinasaidia watu, watu wanazipenda, zina ubora. So hiyo ni pati. Sasa namna gani ambavyo wewe una uwezo sasa wa kumaximize opportunity. So kuna sababu mbalimbali ambazo wewe unaweza kufanya wewe ukaanza biashara. Sababu ya kwanza, just kwa ajili ya kutumia product, au unaweza ukajoin kwa ajili ya kuuza hizi bidhaa, just kujoin kwa ajili ya kupata profit kupitia mauzo unayofanya. Vile vile unaweza ukajoin kwa ajili ya kuishi na kwa ajili ya kuchange na kuishi maisha ya ndoto yako kwa kujenga biashara kubwa. So kitu ambacho mimi nitakacho kuelekeza ni kitu kimoja. Cha kwanza tutafanya registration whatever utakavyopenda, either zile sababu tatu. Cha kwanza tutafanya registration, tutafanya manunuzi kwa discount ya 5%, then tutafanya purchasing. Tutakusaidia uwe promoted katika cheo kinaitwa assistant supervisor, ambao utapata discount ya 30%. Na ukipata discount ya 30% kwa kila manunuzi ya 100,000, utakuwa na uwezo wa kutengeneza faida ya faida ya 42,800. Just imagine your profit. Nitakuelekeza zaidi huko mbele. So once unavyoanza biashara, despite kundi lolote utakalochagua, tutakufundisha namna gani ya kuuza, tutakusaidia namna gani ya kujenga biashara yako ya nini, ya mauzo. Na tunafahamu kabisa kwamba wewe ni mtu mpya, hauna skills zozote. So, kwa hiyo tutakuonyesha namna gani ya kuuza. So na in simple tu kuna hizi hapa package ambazo tunazoziuza mara ambazo tunazoziuza zipo nyingi nyingi nyingi. Baadhi yao just imagine kwa kuuza tu hii aloe vera gel tatu inakusaidia kutengeneza profit. Pigia hesabu, moja inauzwa inakupa profit ya 22,000. Pigia mara tatu Then uza 20 kwa mwezi, karibia 440,000. Aya, tuachane na huko. Kuna hii hapa package ya wanaume. Wanaume tupo, ambao binafsi mimi nimekuwa nikiuza mno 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 mno, na nimekuwa nikiwasaidia vijana wengi zaidi kuwafundisha namna gani ya kuuza hii package ambayo inasaidia kwa wanaume zile changamoto za afya mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume. Mtu anakosa hamu ya tendo la ndoa, mtu alishawahi kuathirika na kujichua, mtu maumbile anaregea, changamoto kadha wa kadha, mbegu na vitu vingine. Hii bedroom pack, jiulize watu wangapi huko ambao wana struggle na kutamani kuboresha afya zao za uzazi. Hii hapa ni moja ya program ambayo inafanya kazi vizuri zaidi. Ukiuza program moja inakupa faida ya 100,000, amini faida ya 114,000. Ukiziuza 10 unapata profit ya zaidi ya 1,400,000. Just imagine. Pengine ni mwajiriwa, pengine ni mwanachuo, ukipata hiyo kipato chako, hicho kipato utafanyia nini katika maisha yako? Vile vile si hivyo tu, tunazo program mbalimbali za weight loss. Hizo program kama hii Clean faida yake ni nzuri. Just imagine, si hatuongei kwa maneno, wapo vijana ambao wanaotengeneza hivi vipato. Tunao huyu hapa kijana anaitwa Venance, ambazo anaziuza sana sana sana. Kuna miezi alishawahi kuuza hizi program 11, na hiyo program inayofuatia 3 alitengeneza faida ya 1,370,000. Na huyu kijana hajafika, ameishia elimu ya form 4 tu. Just imagine hii biashara. Na si hivyo tu, utakuwa unajiuliza nitawauzia akina nani? It's okay. Mtu yote anayependa ngozi, mtu yote anapenda afya, hao wote ni wateja kwako, na njia zipo. Utakuwa unajiuliza nauzaje au nitachukua nitaanza kutembeza. No, we do in professional way. That's why hata sisi wengine tumeweka vyeti vyetu pembeni, tunafanya hii biashara kwa sababu tunafanya in professional way, and that's why na wewe tutakusaidia kufanya biashara katika hali nzuri zaidi. Tunazo njia mbalimbali. Tutaanza watu unaofahamiana nao, tutakusaidia kuongea kwa mara kwanza wakati wewe mwenyewe unajifunza the way ambavyo tunavyofanya. Then kuna mazungumzo ya ana kwa ana, tuna uzinduzi wa bidhaa. Ukianza biashara tutakusaidia kulaunch biashara yako. Sisi ndo tutakuzungumza, wewe utakuwa hapo wakati wewe unajifunza. Vile vile kunavyo vipeperushi, tunao social media. Kwa ukubwa zaidi nitakuelezea kuhusiana na social media. Hebu just imagine hapa tupo watu 10 na kuna meetings zinazofanyika zina zaidi ya watu 300. Just imagine kupitia social media, kuna wengine amesema yupo Kigoma, kuna mwingine yupo Dodoma, kuna mwingine yuko wapi, tunasikilizana just tu kupitia social media. Guys, dunia imebadilika. Tunaposema dunia imebadilika, lazima ujue namna gani ya kutumia kubadilika. Social media tuna uwezo wa kukufundisha na ukajenga biashara kwa ukubwa mno. Pengine watu wengi hapa tumekutana tu just kupitia tu Instagram na social media. Hivyo basi tutakuelekeza, tunazo meeting kama hizi za online, tutakusaidia kuongea na watu wako na utakuwa unajifunza taratibu. Na si hivyo tu, mimi binafsi hii ni moja ya akaunti yangu na haya ni moja ya matangazo ambayo naweka. Kuna mtu anasema sasa nafanyaje? Uzuri wa social media, kuna haya matangazo unaokutana nayo yameandikwa sponsored. Tunakusaidia, tunakuelekeza hizo skills si tunazo. Mtu akibofya hapa anakuja WhatsApp kwako moja kwa moja, nahitaji hiyo product, niko sehemu fulani. Unamwambia bei, aidha analipia au anajipanga, anakuja kununua. Na kuhusiana na kujenga timu, kujenga biashara, siri hayo matangazo. Kwa mfano wewe umenipataje? Watu wengi wanakutana na matangazo yangu, na wewe unaweza tukakusaidia. Na ukianza biashara hivi ndio tutavyokusaidia, tutakutengenezea, tutakuelekeza. Baada ya muda unao utakuwa na uwezo wa kufanya hivi vyote peke yako. Kwa hivyo ndo tunavyofanya. Kwa kupata watu ni rahisi mno mno. Huyu ni kijana anaitwa Daudi, nimekutana naye yupo Arusha, nimemwelekeza biashara. Huu ni mwezi wake wa pili kwenye biashara. Hili ni group letu la watu ambao tunafanya biashara. Yeye yupo chuo, nikamwelekeza, nikamfundisha, akawa anaanza kuuza, kauza, kauza.
Kauza kidogo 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 package za 100,000, 150,000 hivyo. Jana kwenye grupu akatuma huu muamala, jumla huu muamala ni 380,000. Kauza mteja wake, ye yupo Arusha, mteja wake yupo Kahama, kakutana naye through social media, kaweka tangazo, nilimfundisha, kaweka tangazo, watu kaja, kamwelekeza jamaa, hii package hii hapa, hii package bedroom package. Jamaa yupo Kahama, kapenda, kaambia okay, nalipiaje? Kalipia mara kwanza kalipia 50,000, baadaye kaja kalipia 330,000, kamtumia. Just imagine, huyu mtu ana miezi miwili, huu ni mwezi wake wa pili kwenye biashara. And that's why mimi nakwambia kama ukiamua kubadilisha fikra zako, ukaamua kukubali kufundishika, tukakushika mkono, everything kinawezekana. Na hivi ndio tunavyofanya. Just imagine hapa akimaliza mtaji wake kwa haya mauzo, faida yake ni 115,000. Just imagine, just tu kupitia social media. Wewe jiulize, social media unaitumiaje? Ni kuperuzi udaku kila siku, kubeti, kuangalia vitu ambavyo havikuingizii? Let's be smart than your smartphone. So hizo ni mifumo mbalimbali. Vile vile kwa watu ambao wana join kwa ajili ya kufanya biashara kubwa, it's okay, tutafanya kazi na wewe. Na namna gani ambavyo unajenga biashara kubwa ni simple tu, ni kushare kile unachokifanya. Wewe umeanza biashara, tumekusaidia namna gani ya kukuelekeza kujenga biashara yako ya mauzo, unatengeneza kipato chako pengine cha faida wastani wa 500,000 mpaka milioni 1 kwa mwezi. Wafundishe watu wengine na wenyewe kufanya hivyo, kwa sababu kampuni inakwambia tuletee watu wengine ambao watatusaidia kusupply hizi bidhaa. Then hawatofanya kazi na wewe, watafanya kazi na kampuni, ila kwa sababu wewe ndio ulio provide your information, kampuni itakulipa. Itakulipa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ile ambayo mtu ameanza biashara. Hichi ni kipato cha zamani. Sasa hivi ukimleta mtu akaanza, ukamsaidia akaanza biashara, kampuni na kulipa kipato cha kwanza, asante kwa kumleta distributor mpya 361,000. Jiulize, 361,000, watu wawili, watatu, wanne, watano, ni kipato kigani? Na hakuna limitation kwenye biashara yetu. Sijui tunaelewana guys. Then kipato cha pili inaanza kukulipa kulingana na the way yeye anavyojenga biashara. Kila mwezi inaanza kukulipa kila percentage anachokifanya yeye na kizazi chake. Just imagine. Sasa hiyo ni sawasawa na kuambiwa kwamba ningetolea kampuni, it's okay. Kwa mfano labda ni kampuni X ya simu inakwambia kwamba ielezee umuhimu wa kutumia kampuni hii, umuhimu wa kutumia line hii ya simu. Then mtu akinunua line itakulipa 361,000. Then itakuwa inakulipa kila percentage anayoweka voucher. Akiweka voucher ya 1,000 una percentage yake. Akiweka voucher ya 10,000 una percentage yake. Kila percentage anayoiweka. Na yeye akishare hivyo hivyo, Tanzania ingekuwaje? Ukipiga picha hapo ndo utagundua kwamba una uwezo wa kujenga hii biashara ukawa na watu zaidi ya 500 baada ya muda. Sio lazima wewe umewaleta wewe pamoja au wewe umejoin kwako pamoja. Inawezekana walio join kwako direct pengine una watu 10, 15, then au chini yako ana 10. Ukifikiria hivyo, a network utakayoitengeneza ni kubwa mno. Kila mmoja, sio wewe unahusika kumlipa, kila mmoja analipwa na kampuni kulingana na nature ya kazi anayoifanya na vile vile kulingana na biashara yake anavyoifanya. And that's why hii biashara ni biashara kubwa ambayo unaweza ukaitegemea. Na si hivyo tu, ukijenga hivyo utakuwa na uwezo wa kupata vipato kuanzia wastani wa 700,000 na kuendelea huko. Tunazo level tofauti tofauti. Level ya kwanza kuna level ya assistant supervisor ambao unakuwa na uwezo wa kutengeneza wastani wa 500,000 mpaka milioni 1. Na unavyozidi kuwasaidia watu wawili mpaka watu watatu ambao wanafanya kama unachokifanya, una grow, income inakuwa. Mimi nakumbuka nimemaliza chuo nilikuwa level ya supervisor, wastani wa 800,000 mpaka milioni 1.5 nilikuwa na uwezo wa kutengeneza kwa mwezi, na sometimes nilikuwa naenda zaidi. That's why nikaweza kununua pikipiki, then nika grow level of tia, then kuna level ya manager. Mtu yoyote unayonisikiliza hapa, fanyia kazi level ya manager. Ukitoka hapa, Mtu aliyokutumia linki, mtu aliyokualika, hakikisha unamuuliza nafikaje level ya manager, kwa sababu inabadilisha everything. Unakuwa na uwezo wa kutengeneza wastani wa income zaidi ya milioni 2, 3 kwenda juu kwa mwezi, plus or minus. Kumbuka tu hizi sio mishahara, ni unatengeneza vipato kulingana na biashara unavyoifanya. Sasa just imagine unajenga biashara ambayo inakuingizia nje na faida unaoitengeneza wastani wa milioni 2, milioni 3 kwa mwezi. Just imagine ni vitu vingapi ambavyo utakavyovifanya. Na nashukuru Mungu binafsi mwenyewe nipo hiyo level. Sio mimi tu, kuna watu wengine ambao tuliwasaidia. Huyu kijana nimeshare story yake, ambaye nilikutana naye 2020 mwezi wa 12 akiwa yupo chuo, ana struggle vitu gani afanye. Maisha yake yalikuwa ndio hivyo, lakini kakomana na biashara, leo yupo level ya manager. That's why hii biashara, na anachokipenda ule mtazamo kwamba aliyokuleta kwenye biashara huwezi ukamzidi kipato. Mimi kuna miezi ambayo alikuwa anatengeneza vipato vikubwa kunizidi hata mimi. And that's why sisi biashara tunavyofanya ni biashara ya mshikamano. Ukianza biashara tutakusaidia na wewe ufanikiwe, ufanikiwe na ufanikiwe zaidi. That's why tunafanya kazi pamoja. Na si hivyo tu, ukisha level fika level ya manager, kuna incentive mbalimbali ambazo zipo ambazo una uwezo wa kuzifanyia kazi. Na kuna huu hapa mkakati wa magari. Kuna watu ambao wameachieve kuna watu ambao wameachieve vitu vikubwa mno. Mimi kipindi naanza biashara kwa picha kubwa nilikuwa naonyesha wasee, one day ima, one day utakuwa huku, one day utamiliki gari lako. Nikamwambia wewe viongozi, hebu acheni masiara. Leo mimi nipo chuo, yani sieleweki, kodi kulipa ni changamoto. Leo hii uniambie niwaze biashara. Unajua sometimes huwa tunaona kila kitu ni utapeli, kila kitu hakiwezekani kulingana na nature ya changamoto za maisha tunazokutana nazo, kulingana na nature ya maisha ambayo tunaoishi. Mtu kulipa ada ni changamoto, kodi ni changamoto. Leo hii mtu akwambie one day utanunua gari, kuna mtu kanunua gari. That's why tunaona vitu haviwezekani, lakini the way hata mimi mwenyewe nilipopitishwa nikaona hapa hapa washaanza kunipiga sasa. Lakini hapana, nilivyoanza biashara ndo nikajua mechanism behind. Viongozi wetu wakubwa, Blandina, watu mbalimbali ambao wameachieve, yani ma brand new zero kilometer, watu ambao wameachieve malengo yao makubwa makubwa, wapo watu mbalimbali. Na si hivyo tu, kuna vijana wengi zaidi. Huyu David, one of my friend, katoka Arusha kwao, yeye amesha form 4, kaja kapambana na biashara tofauti tofauti, kafanya kazi azisaidia fundi. Baada ya muda kakutana hii fursa ya biashara, kashirikishwa, kapenda, kaanza biashara. Ikamchukua muda kujifunza kujifunza. Baada hapo biashara ni process, sio kuwa unakuja tu vu, hapana. Baada hapo kaweza kumaster, kaweza kufanya mauzo vizuri. Baada hapo kanunua kiwanja chake milioni 8 Arusha, baadaye kanunua gari lake. Then tunao vijana mbalimbali. Huyu ni kiongozi wetu anaitwa Wilbrod. Watu mbalimbali ambao alianza kipindi yupo chuo. Kuna watu ambao unakutana nao wakamwambia aisee, mimi sina mtaji. Kiongozi Wilbert alikutana hii biashara akiwa yupo chuo UDSM. Kapenda biashara, katoka hapo kaenda kumshirikisha mamake mdogo na watu wengine kukusanya mtaji, wanamwambia wewe achana nayo. Wakamtolea makablasha forever. Tunaijua kuna watu ambao wameanza wamefeli. Swali ni kujiuliza wewe, je, unafananishwa na mtu aliyofeli? Unajua kwa kwenye kila kitu kuna watu waliofanikiwa na waliofeli. Swala la kujiuliza wewe, kipindi unavotoka pengine unaenda unavosoma, pengine unaenda chuo, unachagua chuo. Je, uliwaza kwamba kuna watu wanao disco ndo kama kuna watu wanao disco mimi nisiingie chuo? No. Kila mmoja ana energy yake, kila mmoja ana nafasi yake. So yeye akaamua kukomaa, mtaji kwa ni changamoto. Akaamua okay, nimependa kitu, ngoja tu niuze hii PC kwa sababu ilikuwa ni changamoto kupata mtaji, akauza PC, akaanza biashara. Baada ya miezi kadhaa biashara yake kamrudishia pesa, akaanza kupata vipato vizuri, kanunua laptop hiyo PC. So kuna watu mbalimbali leo hii, huyu kamshirikisha huyu kijana, anaitwa Amedeus, kamaliza IFM. So why na share story? Kwa sababu kuna the way ambavyo walivyoanzia, kamaliza IFM, now just imagine ana cruise EBM. Guys, vitu vinawezekana. Friend of mine anaitwa John Madeje, kwao ni Singida, kamaliza chuo Mbeya, kaja Dar es Salaam kutafuta maisha. Guys, maisha yanabadilika.
Tusione vitu vile kwamba kila kitu hakiwezekani. No, vitu vinawezekana. Vijana kutoka maisha ya chini kama wao wameweza, na sisi tunaweza. Yani tunaweza. Just imagine aliweza kutimiza lengo kupitia hii biashara. Mimi binafsi kama nilivyo share, nimeweza kutimiza lengo ambalo niliojiwekea. Just imagine leo ndio usafiri wangu, ndio usafiri wangu na mwaka mzima na zaidi ya sasa hivi nakia mwaka wa pili na hii gari. So issue sio gari, issue tu ni the way ambavyo nimeanza hii biashara na the way nilivyopiga hatua. Hii biashara ina change. Wapo watu wengi huko ambao wametimiza malengo. Ni malengo pengine makubwa makubwa, ila kuna watu ambao wamejisomesha, kuna watu ambao wamefanya saving, kuna watu ambao wanawajengea wazazi wao, kuna watu ambao wamejenga hivyo. Kinachomata wewe ni nini malengo yako? Guys, hii ni biashara ambayo ina transform maisha, haijalishi wewe wapi ulipo, lakini ukiamua kuifanyia kazi everything kinabadilika. Hapa ni ofisini kwetu kwenye parking, that the beautiful cars za vijana tu wa Forever. So kuna watu na ndoto kubwa zaidi, watu ambao wana nia na majengo. Hii nimefanikiwa kufika baada ya kununua gari, nimefanikiwa kufika kwa viongozi wangu hapa. Hii nyumba ipo Mbezi Beach, waliinua. Hebu just imagine kwenye hii compound. Guys, uishi hapa. Just biashara hii hii ambayo sisi tunaifanya, kuna watu ambao wamefikia hapa. Pengine mimi naweza nikakwambia, pengine hebu futa kuhusiana na haya magari unayoyaona, kuhusiana na haya majumba, aza wewe hapo ulipo. Pengine sometimes hizi picha kubwa tunazoziona ndo zinazotupa hofu pengine ya kuanza kitu. Wewe usijali, anzia hapo hapo ulipo, kwa sababu kuna watu ambao wamefanya hizi nyumba ipo Arusha. Just imagine watu ambao wamejenga kupitia biashara. Na vile vile nature ya biashara kama nilivyozungumza, hii biashara inakupa complete package. Wanakwambia kama hujasafiri kwenye maisha yako, ni sawasawa kwenye kitabu kizuri umesoma kitabu peji moja tu. Lazima uenjoy, upate experience. Ukikaa tu da, ukikaa mkoa uliopo, that's why kila kitu utakachokuwa unaambiwa unaona ni utapeli, kila kitu unaona ni ufrimaso. No, pata exposure, pata experience ya maisha, kutana na watu ambao wamefanikiwa, kutana na watu ambao wanakuzidi mawazo. Hapo ndio the way ambapo mtu nakuwa. Zipo safari mbalimbali ambazo zinazofanyika. Kuna hii hapa Zanzibar iliyofanyika. Tunazo safari mbalimbali, na issue sio safari zilizopita. Amini safari hizo, issue ni safari zinazokuja kila siku. Forever wana safari kila ndani ya mwaka kuna safari kubwa mbili. So safari zinazokuja na safari zinazokuja mwakani guys, ni kama hii hapa unayoiona, sio hii lakini inaendana na hii, ni ya kucruise katika meli kama hii hapo. I say, yani I wish, anza biashara, tupambane, tuwekane mikakati ili sote tu enjoy. Sote tu enjoy kabisa. Yaani vitu vinawezekana guys. Kwenye hii biashara everything kinawezekana. So wewe malengo yako ni yapi? Ndoto zako ni zipi? Na uzuri zaidi, mwisho wa mwaka kampuni inagawana faida na FBO, watu waliofanya vizuri inatoa dola 2,500 mpaka dola milioni 1. We malengo yako makubwa ni yapi? Na angalizo ni 1% ya wafanyabiashara ndo wanaoipata, na sio kwa sababu ni mtu fulani mtu fulani, hata wewe una uwezo wa kuipata. Hata mimi sijafanikiwa kuipata, lakini na imani one day nitapata. Just imagine unapata cheki kama hii guys, vitu vinawezekana. Wapo Watanzania wengi ambao wamefanikiwa kupata hizi cheki, wana transform maisha yao. Just imagine guys, vitu vinawezekana, vitu vinawezekana. Cheki cheki, kiongozi wetu Mtanzania, mama alikuwa ni baba alianza akiwa yupo chuo UDSM, baadaye akaajiriwa Vodacom, baadaye akafanya kazi karibia mwaka mzima, wakati anafanya biashara part time, akaacha akaanza kuifanya kazi full time. Vile vile mama yeye ni daktari by professional, kasoma Muhimbili, lakini kupitia hii biashara transformation iliyokuwa nayo ni kubwa mno. Wamewasapoti na wamewashika vijana maelfu na maelfu ya watu wengi ikiwemo mimi. Just imagine hizi cheki kama wao waliwahi kuzitengeneza na wengine wanaendelea kuzitengeneza, basi one day Hata wewe unaanza biashara, mimi na mtu yote yule ana uwezo wa kuzitengeneza. Hapa tunazungumzia zaidi ya milioni 200 na guys, hii ni biashara, sio tu biashara ndogo the way ambavyo mtu unavyoifikiria. Ni biashara ambayo unaweza kutransform na ukaishi maisha ya ndoto yako yote ambayo unaoitamani kufika. So nimeongea vitu vingi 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 zaidi, aidha kuhusiana na kipato, aidha kuhusiana na namna gani unaweza ukatengeneza kipato chako cha ziada, namna gani ambavyo unaweza ukasecure future yako, namna gani ambavyo tunavyotambulika, namna gani ambavyo lifestyle we mwenyewe, kama kuna kitu ambacho umekipenda, trust, hii ni sehemu ya kwako. Kama una swala lolote, sijui sina mtaji, guys, maisha ni ya kwako. Katika kufanya biashara au kufanikiwa, mtaji upande wa pesa huwa ni swala la tatu. Cha kwanza, je, umependa biashara? Upo tayari kufanya biashara? Una commitment? Then njia inafanyika. Hata Mungu anakuambia anafanya njia kwa wale wenye nia. Kwa hiyo kama kuna swala lolote liko hapa, karibu nitakujibu na tutajibu maswali yako. Cha msingi, anza hapo ulipo. Sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza, nitafanya nini? Nitauzaje? Nitafanya sijui nini. Guys, everything kinawezekana. Hayo yote tutakujibu, na vile vile utakuwa unajiuliza pengine hichi kitu kinafanya kazi kwangu. Yeah, it's okay. Kinafanya kazi endapo tu ukiamua kuanza leo biashara, ukaamua kuwekeza muda, ukaamua kutake serious, ukaamua kushikika, ukaamua kufundishika, tukashikamana, ukaamua kucommit katika kujenga biashara yako, everything kinawezekana. Yani everything kinawezekana. So katika malengo yoyote yale kuna vikwazo. Leo hii umependa biashara, pengine hofu inaweza kukwamisha wewe usianze biashara. Trust, lazima malengo yako yawe makubwa kulingana na changamoto unazokutana nazo, kulingana na hofu. Wanakwambia fear imefelisha maelfu na maelfu ya watu wengi huku. Kule makaburini kuna innovation kubwa, kuna watu wamefariki na innovation kubwa, vision kubwa, malengo makubwa, utajiri mkubwa, lakini tu kwa sababu ya fear walishindwa kutimiza lile jukumu walilopewa au lile kazi walilopewa kuja kuitimiza hapa duniani. So ili ufanikiwe, lazima ujue namna gani ya kushinda hofu yako, ujue namna gani ya kuovercome challenge kutoka kwa marafiki, jamii, ili kuziendea malengo yako. So namna ya kuanza, tutafanya registration, then tutachagua product, tutaanza kwa mtaji ambao wewe unataka kuanza nao. Kuna mitaji aina mbili, kuna full mtaji ambao mtaji wa kwanza ni 1,475,000. Huo unapata nafasi ya kuchagua product. Utachagua product A, B, C, D, tutakaa na wewe tutachagua. Then kuna mtaji wa chini hapo wa discounted ambao pia ni full mtaji wa 1,102,000, ambao huo mtaji hautochagua product, ni combo ambayo inaitwa fast moving product ambayo utapata nafasi ya kuanza kwa discounting. Lakini yote na yote hapo unaanza kwa as a full mtaji, ambapo faida yake ni kwamba leo unaanza biashara, leo ukipata mteja, wateja wako wa mwanzo wanakusaidia wewe kurudisha kwanza mtaji wako, hela yako, then wanakusaidia pia kutengeneza faida. Kama tulivyozungumza, kwa kila manunuzi unayoyafanya unapata faida, kwa kila mauzo unayofanya unapata faida kubwa na nzuri zaidi. Na vile vile unakuwa na nafasi hapo hapo ya kuanza kujenga timu. Leo hii pengine umeanza biashara ukakutana na mtu akamwambia, "Sasa brother, mwenyewe nimependa unachokifanya, naomba nianze biashara." It's okay. Lakini anakwambia it's okay, pengine hizo hela huna, kuna mtaji ambao unaweza kuanza nao kwa mtaji wa chini. Hizo unaweza kuanza kwa 700,000 au kaanza kwa 350,000. Kwa hiyo usijipe sababu kwamba sina mtaji. No, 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 no. Maisha ni ya kwako. Lazima ujue namna gani ya kusacrifice kitu ili upate ule ukuu ambao unaotaka kuupata. So ukishindwa sana, una mtaji wa chini huo 300,000, 350,000, 500,000 kwenda juu, una uwezo wa kuanza biashara. Mimi nakumbuka nilianza biashara kwa kipindi hicho 317,000. Just imagine leo hii vitu nilivyovipata, biashara no income ninazozitengeneza kupitia mfumo ya biashara, just kwa sababu kuna siku niliamua kusacrifice boom yangu nikaanza biashara. So chagua mtaji ambao unataka kuanza nao, Njoo inbox, tutakujibu maswali, tutakuelekeza na tutakusupport. Ukishaanza tu, ukishachagua, then tuta support structure ipo kabisa, tutakusupport, tutakuelekeza namna gani ya kuuza na tutafanya kazi pamoja na tutakuingiza katika magrupu ambayo wafanyabiashara kama wewe wapo, ambao tunaendelea kujifunza kila siku. So asante sana kwa kunisikiliza, na huu ndio mwisho wa session yetu. Kabla hujaondoka, naomba uisikilize hii video, naipenda sana kwa sababu just imagine ni maelfu wote kwenye hiyo venture ambao wanafanya hii biashara, na huyu ni top wa dunia. Just sikiliza hayo maneno, na baada hapo tutakuwa tumemaliza meeting yetu, na karibu sana, na Mungu akubariki sana sana sana.
It's the most beautiful life you can live, my friend. Living and staying healthy with the products you are
Yes, everything is possible in Forever. Karibu sana na tutafanya kazi pamoja pamoja. Asante sana na Mungu akubariki na akutie nguvu katika maamuzi yako, na fanya maamuzi sahihi. Maamuzi yako utakayoyafanya leo yatapima kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo nikutakie kila la heri, na huu ndio mwisho wa session yetu, na nitakuacha kwa huo msemo unaouona hapo, na karibu inbox, nitajibu maswali yako, na huu ndio mwisho wa meeting yetu.